Sasa biology. Wanafunzi wangu, unajua mimi kama mwalimu wenu nahisi kama niliwakosea sana, na hivyo nilitaka hebu mmoja nifafanulie mnachosema, sijaelewa. Ehe,
Mwalimu, kwa kuwa wewe ulishamruhusu mwalimu mgeni kuingia darasani na kutufundisha, sisi tukiwa kama darasa tulishajadili kuhusu hilo na tukaona ni vyema tukusamehe. Kwa hiyo tumeshakusamehe na usijali kuhusu hilo.
mmenisamehe kwa kweli, nashukuru sana, nimefurahi sana. Hivyo sasa nilikuwa nimekuja ili niwaruhusu
Mwalimu Magesa, kipindi changu.
kipindi chako. Basi kama ni kipindi cha mwalimu, patronize, baada ya mwalimu kumaliza utakuja kuniita, niko pale chini ya mti ili nije niwaruhusu. Asante.
Amjambo. Mara. Leo tunaendelea na nini topic yetu movement. Katika movement subtopic itakuwa human skeleton. Maana hii? Ndio. Hii ndio nini? Human skeleton. Human skeleton ni viunzi kwenye mwili wa binadamu. Mnanielewa? Ndio. Naandika karibu. Tunapozungumzia kuhusu viunzi ni mifupa kwenye mwili wa binadamu. Mfano nyie hapo mlivyokaa, nyama nyama zote zikitoka kwenye mwili inabakia nini? Mifupa. Kwa hiyo huwezi kujishughulisha na kitu chochote kile. Kwa hiyo leo tutasoma kitu kimoja kimoja kuhusu mifupa kwenye mwili wa binadamu. Tunaanzia kichwani.
Alafu nimekumbuka. Magesa muda natoka hapa alisema kwamba akimaliza mwalimu kipindi niende nikamuite aje kuturuhusu.
Hakuna kwenda kumuita kwa sababu mpaka aje mwalimu mgeni kutufundisha sasa ndio tuondoke. Kama vipi hamna kwenda kumuita mpaka aje mwalimu mgeni hapa.
Lakini alisema kwamba akitoka niende nikamfuate.
Hapa aondoki mtu mpaka aje mwalimu mgeni kutufundisha.
Sawa. Teacher.
Ndio.
Ulisema mwalimu akitoka darasani tuje kukuita, ametoka tayari.
Ametoka eh?
Yeah.
Haya, twende basi mara moja. Mjambo. Kwa sasa hivi kipindi gani? Sasa hivi kipindi gani? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaruhusu.
Samahani mwalimu. Samahani.
Samahani kidogo. Kipindi chako. Kwa hiyo kumbe ni kipindi cha mwalimu. Basi utakuja kuniita baadaye tena mwalimu akimaliza. Asante.
Attention class.
Nina vipindi viwili double. Dakika 80. Dakika 80. Vipi leo? Tuanze na burudani ndipo tusome au tusome tu? Tuanze na burudani. Ndio. Mmejipanga? Ndio. Maana nikikusimamisha hapo ili utupe burudani, nataka utupe burudani kweli.
Ndio.
Sasa vipindi vinne vilivyopita nyuma tulisikia wale waliocheka, tukacheka kweli. Tukahuzunishwa na aliyelia, tukafurahishwa na aliyeimba hip hop. Mtoto ana kipaji yule kule. Tukaburudishwa na anaimba Bongo Flava, Patronize. Hivi unajua vipaji vipo vingi. Unajua hata kutia huruma ni kipaji eh? Kuna kutia huruma, kuna kuwa mkali. Yaani unakuwa mkali kama lisimba. Unasemaje wewe? Ni kipaji pia, si ndivyo? Sasa leo nataka mtu mmoja ambaye atatia huruma, nataka mtu mmoja ambaye atakuwa mkali, alafu tumalizie na wanaoimba. Kuna yule mdada Rahma yule anaimbaga utunzi. Utenzi, sijui utenzi, ya utenzi. Unajua utenzi ni nyimbo fulani ambazo nilisema ile siku kama unazisikiliza zina feeling fulani, alafu unazisikia zina ujumbe fulani na unafika katika hisia fulani. Sijui mnanielewa? Yuko wapi huyo? Ah, kumbe upo. Ah, huyo hapa. Sasa wewe nitakupa nafasi leo utatuimbia utenzi. Umejiandaa? Ushaandika? E, basi wewe leo utatuimbia. Lakini hebu tuanze kuhuzunika kwanza. Yule wa huzuni yuko wapi? Wa huzuni huyo hapa. Jamani, anatakiwa atie huzuni. Baada ya kutia huzuni tutahuzunika. Alafu tutakuja mmoja atatufokea. Alafu tutakuja huyu ataimba, tutaburudika, tutasoma. Sawa? Nataka dakika 20 kwa ajili ya vipaji na dakika 60 zilizobaki tusome. Sawa? Haya, karibu wewe unayehuzunika.
Mama, hata mimi nahitaji niende shule nisome kama watoto wenzangu wanavyosoma, lakini mama, kinachonisikitisha tangia babangu afariki hatujali sisi kabisa sisi wanao. Hivi mama, unapenda hali hii? Mbona ulivyopauka, kuvaa nguo zilizojaa viraka, ona miguu yako ilivyojaa magaga. Hivi mama, unapenda kuwa na hali hiyo? Mama, kama kutupeleka sisi shule tukasoma na tukapata elimu.
Basi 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 utasoma mama, kaa. Basi basi utasoma eh. Hivi wewe unasoma kwa tabu eh? Kiukweli mwili wangu ulikuwa unasisimka. Yaani nikajisahau ni kwamba mtoto nimempa tu sini aigize, lakini nimeashumu kama kweli anapitia maisha hayo jamani. Ametia huruma hajatia huruma? Kiukweli sura yako imesadifu, ila sijui yaliyomo ni kweli. Jamani, kuna jirani wa huyu mtoto ambaye ameigiza kutia huruma? Anapitia maisha haya aliyoigiza? Wanajiweza? Kwa ni kipaji tu. Hebu mpigeni makofi. Kweli watoto mna vipaji, mtafika mbali, Mungu awasaidie. Haya, yule wa kufoka yuko wapi? Haya, utufokee sasa. Yuko huyu hapa. Haya, njoo, njoo, njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Na nani mwingine afokewe? Wewe, haya njoo wewe ufokewe. Njoo simame hapo. Anatakiwa mfokee huyu mpaka atetemeke. Yaani mfokee kweli kweli. Haya.
Wewe jana ulikuwepo wapi? Jana ulikuwepo wapi? Baba amekuja hadi shuleni amekuja huko hajakukuta. Ulikuwepo wapi? Una kazi ya kumsumbua mzee tu eh? Mzee anatupa hela kibao tu kukusomesha wewe. Mitihani ikija kila siku F 0, wewe ulikuwepo wapi? Kila siku unamsumbua mzee ujue na kuona tu wewe. Anaambie jana ulikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi?
Acheni, acheni.
Jamani, tusikilizane. Tusikilizane. Huyu ameashumu huyu ni mdogo wake wa kike, lakini kuanzia asubuhi mdogo wake ametoka kwenda shuleni mpaka jioni hajarudi nyumbani. Sasa kama kaka ambaye anatamani mdogo wake wa kike afanye vizuri, aishi katika njia sahihi, njia pekee kumpiga ameshindwa, ameamua kufanyaje? Kumfokea. Jamani, ameweza hajaweza? Na je, huyu katika kufokewa kurespondi ule ufokewaji amepatia hajapatia? Ulikuwa wapi? Umeona? Wapigeni makofi. Haya kaka yenu. Haya, twende haraka haraka na dakika 20. Ngoja niangalie. Zimebaki dakika 6 za kusikiliza vipaji. Wewe wa utenzi, simama utuimbie hapo hapo utunzi. Jamani, sikilizeni sasa mashairi. Tatizo unajua mpaka wanafunzi wenzako wakikusikiliza wanasinzia. Sitaki mtu asinzie akianza kuimba huyu. Sawa? Haya, karibu.
Kila shairi nalia, chozi latoka machoni, nanyi mwaniangalia, nikizama fikirani, watu wanatukimbia, naudhika siwaoni, ukimwi watumaliza, watu hawana amani. Vitu vyenye ncha kali, mgonjwa akitumia, itaja kuwa muhali, mwingine akitumia, na ukiona dalili, kituoni kusogea, mwenye kuficha maradhi, kifo kitamuumbua.
Pigeni makofi. Wanafunzi, mmemsikia mwenzenu alivyoimba? Mmemsikia tu au mmeelewa? Na mmeelewa? Sasa ngojeni niwaibie siri. Siri hiyo sio kwamba naichukua naificha mfukoni mwangu, nawaibia kwa kuwaambia. Ni kwamba ukimwi bado upo. Juzi kwenye kipindi changu kilichopita Patronize aliimba kwamba siawezi mapenzi, siawezi mapenzi. Nikamwambia bana, mapenzi ukiwa mwanafunzi ni mabaya, matokeo yake ni majuto. Na huyu hapa Rahma leo kwenye utunzi wake anatuambia kwamba ukimwi unaua na ukimwi bado upo. Kama nyie ni wanafunzi mnajihusisha nayo tabia mbaya ya mapenzi yaliyomshinda Patronize, alafu unajihusisha nayo, kinachofuata either ni ukimwi au kufa. Kwa lugha rahisi, kufariki, kupunguza ukali wa maneno, si ndivyo? Kwa hiyo usijihusishe kabisa na mapenzi. Alafu amezungumzia vitu vya ncha kali. Sijui mmesikia vizuri? Amesema ukitumia vitu vya ncha kali, zile ncha kali ambazo ametumia mgonjwa wa ukimwi, hata kama hujajihusisha na mapenzi, end of the day unapata ukimwi. Sijui mmeelewa? Kwa hiyo ametupa utenzi wenye ujumbe ndani yake. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo msijihusishe. Aya jamani, haraka haraka, ngoja niangalie. Zibaki dakika 3. Patronize, nyimbo yako ina dakika ngapi?
Kama dakika 1.5.
Dakika 1.5. Sawa, kwa haraka haraka ili tusome, simama uimbe. Jamani, nataka tuburudike kwanza na nyimbo ya mwisho afu tusome, sawa?
Riziki ni mafungu saba, ile nemani langu ntaliona, na kamwe sichoki kupambana, kupambana. Kuna wakati neza sema hapana, na kwa magumu nayo yaona, ila namuachia Maulana, Maulana. Hivi lini nami nitajafurahi, nikaja kufutika langu doa, kama nyota basi yangu waing'ai. Hivi lini nami nitajatoboa, vizuri vya wenzangu nishawahi kuviona macho tunakodoa, kuiba kwangu kamwe haifai, ni kujichafua kujitia doa. Najiuliza ni laana sio poi, na maana kila nachofanya sitoboi, au nimemkosea mama, I'm sorry, sorry.
Najiuliza ni laana sio poi, na maana kila nachofanya situbui, au nimemkosea mama, I'm sorry, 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 ila na imani yatakwisha, takwisha, yatakwisha, yanoyaona yatapita, yatapita. Taila na imani yatakwisha, yatakwisha, maumivu yatapona, yatapita, yatapita, pita, ila na imani. Asante.
Pigeni makofi. Mimi ni jaji wa darasani, lakini hao Watanzania ambao wanawatazama leo hii kupitia chaneli ya BabaJoan, najua wanaona vipaji vyenu. Watoto mna vipaji, na kama ni jaji kwamba natakiwa nimpitishe mmoja kati yenu, nitashindwa, kwa sababu kila mtu ana kipaji kwa nafasi yake. Huyu nampa nafasi mara nyingi sana. Niliwaambia toka mwanzo, jamani, mimi napenda vipaji, lakini the mostly napenda kusikiliza muziki, si ndivyo niliwaambia? Lakini kwa vipaji hivi naamini Mwenyezi Mungu hatawaacha bure. Ila sasa huyu kazungumza hivi, naviona vya watu vizuri na vitamani, lakini naogopa kuviiba, nitajitia doa. Si mmesikia ameongea? Kwa hiyo usitamani kuiba. Ukiona umeshindwa shule, lakini Mungu alikuumba na akili. Kipaji chako Mungu alichokuumba nacho kitakusaidia. Sijui tumeelewana? Usitamani kuiba. Kama ni maisha magumu unapitia, unaona vitu vya watu, usiibe. Mwambie Mungu ulinipa kipaji, hebu kupitia kipaji changu nisaidie. Hivi mnajua mnaonekana, kwa hiyo endeleeni kuonesha vipaji. Yaani nikikupa nafasi ya kuexpress, express kabisa jambo ulilonalo, Mungu atawasaidia, sawa? Vipaji mnavyo. Mimi ningekuwa jaji ningeshindwa kugundua kwamba wewe una kipaji kumshinda mwingine. Naona kama wote mna vipaji yani. Mbarikiwe sana. Haya, tunasoma leo. Umecheza na muda. Tayari dakika 20 zimeenda. Tunasoma sasa. Haya. Tunasoma electrolysis. Na hardness of water mlielewa. Leo tunasoma nini? Electrolysis. Kuna vitu nataka niwaambie. Kipindi unajua kwenye chemistry kuna calculation, na kwenye physics kuna calculation, na mathematics kuna calculation, sawa? Kipindi una analyze data za somo husika, kumbuka kwenye physics, kwenye hesabu tunasemaga solution, si ndivyo?
Ndio.
Tunasemaga solution. Kwenye hesabu tunasema solution, una solve. Sasa kipindi unaandaa data za chemistry, utaandika badala ya solution utaandika data na hii inadhihirisha kwamba wewe ni mwanakemia uliyebobea. Data analysis, umeandika data analysis. Let's say umepewa volume. Hebu ni hapa nilikuwa nawakumbusha jinsi ya kuandika data. Hebu tunasoma electrolysis. Jamani, electrolysis kuna maneno mawili hapa. Kuna electro na lysis. Sawa? Electro means umeme kwa Kiswahili. Electric current. Are we together? Sawa. Sasa analysis means una analyze. Sasa una analyze nini? Humu kuna wataalamu mpaka wakalipata ile neno moja kutoka kwenye maneno mawili. Kuna wataalamu wa chemistry. Tunaelewana? Kwa hiyo tunataka tu analyze hapa electrolysis mwanzo mwisho. Na waelezea, alafu tunachukua nani notes tunaandika. Baada ya kuandika kile ambacho mmesahau mnakuja kuniuliza, sawa? Tunaelewana? Humu kwenye electrolysis kuna kitu tunakiita electrolyte. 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 Kwenye electrolyte Kuna cathode and anode. Najua kuna watu kidogo kidogo wanapitia notes. Wanajua nini maana ya cathode na anode. Sijui cathode ni nini? Negative charges, yes. Na anode? Positive charge. Zote kwenye, kwa sababu kwenye umeme kuna positive na negative.
Mwalimu, mbona unapenda kumuuzi? Na mlikubaliana kabisa unaenda kuwaruhusu watoto ukamfundishe. Mbona hujamfundisha?
Darasani kulikuwa na wanafunzi, lakini kilikuwa kipindi cha mwalimu mwingine. Kwa hiyo nilishindwa kuwaruhusu wanafunzi.
Sawa, nimekuelewa. Hakikisha leo isiishe bila kumfundisha.
Sawa, nitatekeleza kama ulivyoniagiza. Wanafunzi wangu nimerudi tena. Mwalimu amemaliza eh? Sasa chumba hiki nataka tukitumie kwa kazi maalum. Kwa hiyo nitaomba niwaruhusu nyie mtoke humu mwende upande ule block A. Sasa naomba ukitoka hapo changamke, uchukue mali zako, begi zote, uende kule ili tuendelee na kazi hiyo maalum. Sawa. Basi twende. Shu. Uko wapi? Njoo basi nikufundishe, nimeshafanya kama ulivyoniagiza. Shu. Shu. Uko wapi? Njoo basi nikufundishe. Niko tayari darasani. Shu. Ah, umekuja. Lakini leo nashangaa kukuona hauna ule muonekano wa kutisha.
Ndiyo, nimekuja. Kitendo cha kukubali kunifundisha imenisaidia nusu ya kuondokana na hali hii. Ili kuwa katika hali kamili, ukimaliza kunifundisha hapa, unatakiwa ukamuombe mwalimu mgeni msamaha.
Sawa, nitafanya hivyo.
Lakini mada ninayotaka kunifundisha nataka kuchagua mimi mwenyewe. Mada ninayotaka kunifundisha, nataka unifundishe jinsi ya kuishi na watu vizuri katika jamii.
Aha, jinsi ya kuishi na watu vizuri. Moja, inatakiwa umheshimu kila mtu ambaye unakutana naye au kuishi naye katika jamii, kwani kila mmoja ana mchango muhimu katika jamii. Mbili, usimdharau mtu usiyemjua, maanake duniani wanaishi viumbe wengi tofauti tofauti. Tatu, jitahidi kuwa mwaminifu kwako mwenyewe binafsi na watu wanaokuzunguka. Nne, jifunze kusamehe, kwa maana sisi wanadamu si wakamilifu. Tano, usiharibu maisha ya wenzako, kwani hujui nyuma yake ni wangapi wanaomtegemea.
Kumbe ulikuwa unajua hayo. Kwa nini ulikuwa unamtendea mwalimu mgeni? Haya basi, tusifike mbali. Kwa kuwa umeshakiri kuomba msamaha, na ukimwomba mwalimu mgeni msamaha ndio utakuwa msaada wangu mimi kurudi katika hali yangu.
Mwalimu, nilikwambia utanijua mimi ni nani mara tu utamfundisha huyu. Hivyo basi, mimi ni nafsi yake.
Mwalimu, zingatia tulichoongea. Inabidi ukamwombe mwalimu mgeni msamaha Kabla haijafika wiki moja.
Feti, mimi nimekuita hapa kukutoa wasiwasi. Hili swala lako tumelijadili sisi na walimu, tumeangalia jinsi gani tunaweza tukakusaidia. Sawa? Kwa hiyo nilichokuita hapa ni kukutia moyo. Hiyo mimba usiitoe. Sawa? Usifikirie kabisa kutoa mimba kwa sababu sio jambo zuri. Unanielewa? Sio jambo zuri. Usitoe hiyo mimba, ile utajifungua salama na Mungu atakusaidia. Kutoa mimba unaweza ukafariki madhara mengi sana na unaweza usije ukapata mtoto mwingine tena. Kwa hiyo ile hiyo mimba utajifungua salama na Mungu atakusaidia.
Nashukuru Madamu Esther.
Sawa, nenda darasani.
Hivi si kwa nini wananitafuta? Isije kawaambia Feti amewambia kwamba mimi nimpe ujauzito na hii sheria sasa ya miezi 9. Wakinikamata mimi, hiyo miezi 9 inaweza kazaa miaka 30. Hapa ni bora nitoroke, nikimbie kabisa hapa. Sirudi nyumbani na huko kazini, huko shuleni kote sitokee. Nikikamatwa nitakuwa nimekwisha. Sijui hata nyumbani mama Sasha nitamwambia nini na jamii inayonizunguka. Sinaonekana mwalimu mshenzi kabisa. Lazima niondoke. Sirudi nyumbani, siendi kazini, ni kukimbia tu hapa.
Sawa walimu wenzangu, lakini kwa sababu ilikuwa ni jambo la binti wa kike na ndio maana mimi sikufocus nalo. Lakini kwa sababu mmenishirikisha, sawa.
Ni kweli Mwalimu Enoki, inatakiwa tulifanyie kazi hili swala. Kwa sababu gani? Mwalimu mgeni ataonekana na makosa wakati hajahusika na kitu chochote kile. Makosa yote ni ya Mwalimu Makingi.
Kwa hiyo ndio hivyo Mwalimu Enoki, tukaamua ni tujadiliane na Mwalimu Viki hapa kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kumfesi yule mwalimu, na mpaka sasa hivi shuleni kwake tunaambiwa haonekani. Ndio tukaona tu kwamba tukuite tuweze kukuambia uweze kutusaidia na hili swala, ili utusaidie kumfuatilia, ujue mpaka sasa hivi yuko wapi, anafanya nini. Hili swala litakapoingia mikononi mwa serikali kwetu itakuwa ni nafuu, kwa sababu mwalimu mgeni anatiwa ubaya alafu yeye hahusiki kwa chochote. Unaelewa mpaka hapo?
Basi sawa, exactly, yes.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie kumfuatilia huyo mwalimu, ujue mpaka sasa hivi yuko wapi na anafanya nini na lengo lake ni nini kabisa.
Sawa bwana walimu wenzangu, nimeelewa. Wacha mimi nilifanyie kazi.
Sawa, jitahidi basi.
Basi poa.